Salimia, nimekuona na watu wengine. Piga Yesu makofi. Asante kwa kufika mahali hapa. Lakini natambua pia mchungaji, karibu, njoo huku mtusalimie. Tutambue uwepo wenu. Tusalimie kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Daudi Mgonja, natokea kanisa la TAG kwa mchungaji Asili. Asanteni sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu aliyenipa kibali niweze kuwepo mahali hapa. Ni Mungu aliye mkuu. Kuna kitu ambacho naweza kusema kwamba ukikuta mwizi anapigwa na wewe unapiga. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nikikuta wanamsema Yesu kwa sababu nampenda, nasikia nachemka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kwamba uangalie kwamba mimi ni Mwanglikana, kwa sababu Yesu anasema, akasema Paulo kwamba ninaposikia mtu yeyote anamsema Yesu, awe kwa njia ipi, lakini kwa sababu anamsema Yesu ni rafiki yangu. Kwa hiyo yeyote nayemkuta anasema Yesu ndiye rafiki yangu. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Mimi nimekuja maeneo haya, nimekaribishwa na mama pale. Bwana asifiwe. Mungu amenituma na mimi nimekuja kufungua huduma. Kwa hiyo tuko pamoja, tunaenda kumpiga shetani kwa pamoja. Ninapata maeneo kwenye kituo kinaitwa pale kwa Mama Saidi, kwa unaingia kwa huko ndani, ila Mungu ndo amenileta kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tuko pamoja kumpiga huyu adui na watu wote warudi kwenye zizi lake. Bwana awabariki sana. Majina naitwa Mchungaji Devota Vedasto Rutasingo.
Nikuomba mtumishi, kiti kiko pale, tafadhali. Tafadhali. Lakini pia kama kuna mtumishi wa kanisa FPCT karibu, EAGT karibu, na makanisa yote ambao uko hapa, naomba ukae mahali hapo. Bwana asifiwe. Washarika au washirika wa kanisa la TAG, kama upo tupungie mkono, nyosha mkono wako mahali ulipo. Asante kaka, nimekuona. Asante kwa kuja. Asante sana. Lakini pia na wewe unaweza kuketi kama ukimaliza kuchukua. Bwana asifiwe. Lakini mshukuru mchungaji wa kanisa hili, kwa maana mchungaji mwenyeji aliyetupokea. Huyu ni baba yangu, lakini pia ni rafiki yangu. Bwana asifiwe. Asante sana kutupokea mahali hapa, lakini na mwinjilisti Kiondo. Sisi huduma inaitwa Mchunguzi Evangelical Ministry, MEM, ambayo ni huduma isiyofungamana na dini yoyote, lakini watu wake wana madhehebu tofauti tofauti. Lakini pia huwa tunapokelewa na mtu yeyote aliyetupokea na tunafanya kazi pamoja naye. Kwa hiyo kama uko hapa ni mchungaji na unatamani huduma hii kusaidia, inasaidia, tunasaidia na tumeona Mungu akitumia sana kubadilisha maeneo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huduma inaitwa hivyo na tuna watu mbalimbali kutoka madhehebu tofauti tofauti. Haleluya. Kwa hiyo usipate shida ukiwa hapo, uko mahali sahihi, mahali popote tunakualika, njoo usikie Injili. Bwana asifiwe. Lakini pia nikwambie Injili ya muda huu, mwaka huu ambao Mungu amenipa, ni injili ambayo si tu ya watu wasiokoka ambao hawajaokoka, lakini ya watu wote waliookoka na wasio, na ambao umeokoka sasa unasema nimekaa kanisani miaka mingi, nitakushangaza. Itakuwa sio tu injili ya kuleta watu kwa Yesu, lakini itakuwa ni fundisho la kukusaidia. Bwana asifiwe. Kwa kifupi ndio hapo ninaomba watumishi wa MEM, sisi tunajitambua kama wana MEM, tukirudi nyumbani tuna madhehebu yetu, lakini tukiwa mahali hapa tuko tofauti tofauti. Haleluya. Ninaomba watumishi kutoka Mwanza, nadhani tuko watatu. Mtumishi Amani, nyosha mkono namna hii, na mama pia mahali ulipo nyosha mkono. Kuna watumishi kutoka Morogoro, hii kambi ya Morogoro ndo kambi yenyewe sasa. Nyosha mkono wako namna hii. Kutoka Dar es Salaam, Victor, naomba unyoshe mkono wako namna hii. Bwana asifiwe. Na wengine ambao hawajapata nafasi ya kuja. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeweka utangulizi huu, lakini katika siku hizi 8 jambo ambalo tumesikia ndani yetu ni kuombea mji. Nimeshangaa nimefika hapa mchungaji anaongea jambo hilo hilo. Ni jambo ambalo Mungu ametupa. Tunapoombea mji, usitazame tu hapa.
Usitazame kanisa hili. Tunapoombea mji tunaombea Boko yote, mipaka yote mji huu. Na nikwambie mji huu utafunguliwa kwa namna ya ajabu. Tutapiga maombi mpaka mji huu utafunguliwa. Sema ameni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tutakuwa na agenda hiyo ya kuombea mji huu usiku na mchana. Tutaombea mji, hatutaacha. Tuhakikisha makanisa, atakayeweka kanisa linafunguliwa haraka, atakayeanzisha huduma inaenda. Sisi hatuna shida na makanisa kuwa mengi. Ukiona mtu anasema makanisa yamekuwa mengi, huyo ni mchawi tu. Mwambie huyo ni mchawi tu. Una shida gani na makanisa? Mbona mabaya yako mengi? Watu walete makanisa, hata kama ukipambana huwezi kuwamaliza waumini wote. Sio tunaenda sawa? Mambo ya kugombania waumini ni uzembe. Watu wapo sana makanisa nani mahali ambapo hawajasikia Yesu. Kwa nini usiende huko? Kwa haya mambo sisi tamani tuunganishe, Mungu aliyekupangia atakuja kanisani kwako. Ukumbuke nikwambie, hakuna mtumishi ambaye atainuka na asipate waumini, hayupo. Na hata kama ungefanya vitu vyote, sio watu wote watakuja kwako. Kuna watu wataingia hapa, wengine wataenda hapa. Kwa mambo ya kugombania washirika ni ushamba. Punga mkono namna hii, piga Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Kwa hiyo tutafungua mji huu, makanisa yatafanikiwa, uchumi utatembea, wachawi watakimbia mji. Sema amen kwa jina la Yesu. Kwa hiyo subiri taka siku 8, na ndio moyo wetu hapa. Tutahubiri injili, lakini tutafanya mambo makubwa kuhusu kufungua mji. Nikushukuru mchungaji, na umesema neno hili. Hilo ndio tutakwenda nalo wiki nzima. Ndilo lilikuwa misheni yetu sana kwenye mkutano huu. Haleluya. Mnaoniona hapa naitwa Mwinjilisti Aristides Leopold. Natokea kule Mwanza, lakini niko kikazi. Huku sio mgeni sana. Nimekaa Dar es Salaam karibia miaka 7. Nimekaa Pwani miaka 3. Nimeenda Mwanza hivi ni miaka 3. Kwa hiyo sio mgeni hapa. Bwana asifiwe. Lakini impendeza Mungu, makao yangu kabisa ya kudumu yatakuwa kule Sofu. Kwa hiyo siko mbali sana. Haleluya. Tuko kule kikazi na pia na kihudumu pia. Na niko na mtumishi hapa Amani. Tumeanzisha kule inaitwa Street Gospel. Injili mtaa kwa mtaa kule mahali tulipo. Nataka tuambukize pia hapa na tuambukize watumishi wa Morogoro. Injili ya mtaa kwa mtaa ipite kila mahali. Amen. Kwa sisi tunahubiri injili kwa namna hiyo. Na mke na watoto wawili, mke wangu nimemwacha kutokana na sababu ambazo siwezi nikazitaja hapa, lakini anaendelea vizuri na anawasalimia. Mke wangu ni mzuri, nampenda. Jamani, tumsalimie hata kama hatumuoni. Amen. Haleluya. Sasa kwa kusema hayo, nataka nilete neno la Bwana. Hora pako. Hora pako. Weka wimbo kinywani mwa
Bwana niimbe sifa zako,
rapakosa. Rapo.
umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu
Shakatanama. Rapakosa. Rikikikasa. Rabasata.
wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo
Hendere. Ukawe wema kato.
ukawe manukato.
Hey, hey, hey.
Wewe
Uketie juu yavyo, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo
ya sifa hizi zifike pako, wimbo ukawe
Sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe manukato.
Wewe ni
Iko
amani
iko
milele ilopita
na milele ijayo, sioni cha kunishibisha moyo wangu badala ya kukuabudu.
badala ya kati
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe
manukato.
Katamashakato.
Aye, kweli wewe
Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe
manukato, aye, manukato,
manukato rapakata
hey, kama sadaka ya Abeli,
manukato
hey, kama zaburi ya Daudi,
manukato
manukato, manukato, manukato,
manukato
wimbo huu Bwana kweli ukawe,
manukato
hey, kama sadaka ya Abeli,
we manukato
manukato, manukato, manukato.
manukato. Pigie Bwana Yesu makofi manukato, haleluya. Vigelegele na shangwe na nderemo kwa Bwana aliye hai. Ninaomba tuketi sasa. Ninaweza kumhubiri sasa Kristo. Ninaona nguvu za Bwana, uwepo wake wa ajabu. Yes. Rabakatanda. Mwambie mwenzako utimilifu wa siku za mwisho. Mwambie mwenzako utimilifu wa siku za mwisho. Utimilifu wa siku za mwisho. Yes, naomba mtumishi Kiondo chukua Bible na mic hapo. Matendo ya Mitume sura ya 2 aya 17 mpaka 18. Naomba huko mtandaoni tunajifunza habari ya utimilifu wa siku za mwisho. Tutatembea na somo hili kwa siku zote 8. Na wale ambao mlikuwa na maswali mengi juu ya siku za mwisho, najua kuna watu wanapotosha na kuwapoteza wengi kupitia fundisho hilo. Lakini kwa neema ya Mungu amenipa wito ndani ya miaka hii miwili iliyopita na sasa kufundisha na kuhubiri habari ya siku za mwisho, na kuniambia kwamba siku ziko tayari na unyakuo unakaribia. Kwa hiyo akaniambia nianze kufundisha, na nimefundisha mahali karibia mwezi mzima. Lakini kwa sababu ya mkutano huu nitahubiri, nitakuwa naenda haraka haraka kidogo. Kwa hiyo kwenye mtandao unaonisikiliza, hakikisha unafuatilia siku ya kwanza mpaka siku ya 8. Najua mahubiri haya yanaenda mahali pengine kwa watu wa mtandaoni na mahali pengine. Kwa unapofundisha hapa na kufundisha na kuhubiri wewe, lakini pia na watu wengine nao wanapata. Bwana asifiwe. Kanisa, Mungu amenipa kufundisha kwa kipande utimilifu wa siku za mwisho. Matendo ya Mitume sura 2 aya 17 mpaka 18. Mungu,
Nitawamwagia watu wote roho yangu,
nitawamwagia watu wangu wote roho yangu.
na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ndio, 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 ndio,
Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri.
ndio, roho yangu.
Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke na moshi.
Ndio.
Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu iliyo dhahiri.
Ndio. Ndio.
Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
Piga Yesu makofi kwa hatua hiyo sasa. Utimilifu wa siku za mwisho. Jambo la kwanza, siku za mwisho zina mpangilio wa kimatukio. Siku za mwisho zina mpangilio wa kimatukio ambao na mtiririko mzuri wa kimatukio. Ni jambo la kwanza la muhimu ya kwamba siku za mwisho zina matukio yaliyopangiliwa kwa kufuatana, na kila hatua ikienda tofauti na nyingine unapotosha watu. Kwa hiyo siku za mwisho tutazizungumza kwa matukio kadhaa, kwa mpangilio ambao mpangilio una matukio ndani yake na majira kadhaa. Kwa hiyo nitazungumza hapo. Lakini jambo lingine, siku za mwisho ina theolojia ya siku za mwisho ambayo theolojia wanaita eschatology. Eschatology manake ni elimu ya siku za mwisho. Kwa watheolojia wote, kama ni mtu wa theolojia lazima hapa usome ujue siku za mwisho. Kwa hiyo kuna fundisho, doctrine ya siku za mwisho. Kwa jambo la kwanza ufahamu ya kwamba siku za mwisho zina mpangilio kwa mtiririko wa kimatukio. Mpangilio huu ni kama ufuatao. Moja, mpangilio wa kwanza ni kuanza kwa siku za mwisho. Kuanza kwa siku za mwisho au kutimilika kwa siku za mwisho. Hiyo ni tukio la kwanza ya kwamba siku za mwisho zinaanza. Commencement, starting point, kuanza kwa siku za mwisho. Jambo la pili la kimtiririko, tuna unyakuo wa kanisa. Hiyo ni mtiririko wa kwanza. Jambo la pili, mtiririko wa pili ni unyakuo wa kanisa, rapture. Kwa hiyo zikianza siku hizi, tukio la pili ambalo tutafuata ni unyakuo wa kanisa, rapture. Baada ya unyakuo kuna tukio la tatu. Hapa najaribu kuzungumza matukio, nitagusa tukio moja mpaka nyingine. Tukio la tatu la kimtiririko ni dhiki kuu, Great Tribulation, dhiki kuu. Hiyo ni mpangilio au tukio la tatu litakalotokea, na itatokea baada ya unyakuo. Na dhiki kuu imebeba mambo kadhaa. Ndani ya dhiki kuu kuna mambo kadhaa taka tuyaone. Dhiki kuu itakuwa na vipande viwili au nyakati mbili. Dhiki kuu itakuwa na miaka 7. Miaka 7 ya dhiki kuu. Hapo miaka 7 mingine walionyakuliwa watakuwa mbinguni wa kila kalamu ya mwana kondoo. Katikati ya siku hizo miaka 7 hapa duniani patakuwepo na dhiki kuu. Wale ambao watakuwa hawajachukuliwa wamebaki hapa wataiona dhiki kuu, wataonja mateso ya dhiki kuu. Dhiki kuu itakuwa na vipengele au vipande viwili, nyakati mbili. Itakuwa na miaka 3.5, miaka 3.5. Ukijumulisha miaka 3.5 unapata miaka mingapi? 7. Miaka 3.5 ya kwanza itakuwa ni utawala wa amani, na miaka 3.5 ya pili itakuwa ni utawala wa mwovu na mateso. Lakini kwenye dhiki kuu kuna matukio kadhaa yatatokea. Panatokea mpinga Kristo, mpinga Kristo. Panatokea habari za nabii wa uongo. Panatokea mfumo wa dini moja, kahaba mkuu, kahaba mkuu. Na nitatembea na kitabu cha Danieli na Ufunuo. Vile vitabu ambavyo mnaamini vinawachanganya, ninaomba nisikilize. Na nitakufundisha sawa sawa na Roho Mtakatifu alivyoniambia na kunielekeza na kufanya research na kufikia mpaka nasema sikupotoshe, nikupeleke mahali pazuri kabisa pa kuelewa. Katikati ya dhiki kuu patokea nabii wa uongo, mfumo wa dini moja, lakini pia itatokea vita ya Harmagedon. Harmagedon war, itatokea vita ya Harmagedon katikati ya dhiki kuu. Tutaona, tutazungumza. Unavyoona habari za Iran, habari za Urusi na habari kadhaa kadhaa na Israel na Yerusalemu na mambo kama hayo, nitazungumza wakati wa vita Harmagedon. Urusi inaambatana na Iran, nitakuonyesha. Tutaenda taratibu. Bwana asifiwe.
Lakini katikati ya wakati huo panatokea kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kumbuka nimekuambia kuna unyakuo. Hii ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Anarudi ili nini? Kwa ukisikia Biblia inasema kila goti itapigwa, kila jicho litamuona. Hapa anazungumza wakati huu, sio wakati wa unyakuo. Wakati wa unyakuo itakuwa ni jambo la siri, nitakuonyesha. Lakini kurudi kwa mara ya pili, watu wote kumuona ni wakati huu baada ya dhiki kuu. Ninaomba utembee pamoja nami unisikilize. Yes, baada ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, kuna tukio la nne litatokea miaka 1000 duniani. Yesu miaka 1000 duniani, millennium time, miaka 1000 Yesu duniani. Na baada ya miaka 1000 duniani kwa Yesu, patokea kufungwa kwa shetani kuzimu. Yes, shetani atafungwa kuzimu miaka 1000. Lakini baada ya hapo kuna kufunguliwa kwa shetani. Atafunguliwa kutoka kuzimu miaka 1000 na atadanganya wengi. Tutaona. Baada ya hapo kuna hukumu ya shetani. Nimekwambia ni matukio ya kimpangilio. Naomba nisikilize. Maana baadaye nitahubiri kidogo. Ngoja nikupe mtiririko huu. Lakini baada ya hapo kuna hukumu ya shetani na nabii wa uongo. Hapa watatupa kwenye ziwa la moto. Baada ya hapo kuna hukumu kuu, Judgment Day. Ni tukio la tano. Judgment Day. Hapo ndo Bible inasema, Biblia inasema akakaa kwenye kiti cha enzi, vitabu vikafunguliwa. Inaitwa Judgment Day. Hukumu kuu tatokea wakati huo. Vitabu vitafunguliwa. Lakini baada ya hapo kitakachofuata baada ya hukumu kuu, tutaona mbingu mpya na nchi mpya, na ndio mwisho wa dunia. Piga Yesu makofi mengi mengi. Kwa hiyo huo ndio mtiririko kadhaa nimekupa. Na naomba nifuatilie wakati huu na kwenye mtandao nifuatilie. Maana kuna jambo Mungu anafanya duniani sasa hivi kuhakikisha anawapa wateule wake maarifa ya namna hii, kwa sababu wakati wapendwa umekaribia. Na huko mlangoni nitakuonyesha na nitakufundisha, utaanza kujihadhari, utaacha maisha ya kujichanganya na kupita mahali kadhaa bila kukaa tayari kwa ajili ya kuchukuliwa na Bwana Yesu. Itakutahadharisha na utaishi maisha ya watu kama wengine, utakuwa na tahadhari maisha yako usiku na mchana. Inaomba nisikilize na kwenye mtandao huko. Yes. Jambo la pili nazungumza, jambo la pili. Jambo la kwanza nimekupa matukio mtiririko wake. Jambo la pili, siku za mwisho zitaanza lini? Siku za mwisho zitaanza lini au zimeanza lini? Jambo la pili, siku za mwisho zitaanza lini au zimeanza lini? Siku za mwisho zimekwisha kuanza. Nitakuonyesha. Siku za mwisho zimekwisha kuanza. Kuna tofauti kati ya siku za mwisho na siku ya mwisho. Tofauti kati ya last days and last day. Tofauti ya siku za mwisho na siku ya mwisho. Siku za mwisho zimekwisha kuanza. Siku ya mwisho ndo ile niliyokuambia. Mambo yote yakishakamilika, ile siku moja tu inaitwa siku ya mwisho. Lakini ukisema siku za mwisho, last days, ni mtiririko wa kimatukio. Punga mkono namna hii. Pigie Yesu makofi mengi mengi. Yes. Kwa hiyo siku za mwisho zimekwisha kuanza. Siku za mwisho zimeanza lini? Nisomee Matendo ya Mitume 2:17 mpaka 18. Sasa unapotaka kusoma ni wajibu. Siku za mwisho zilianza kipindi cha Pentekoste. Hilo ndo jibu sahihi. Kwa hiyo siku ya Pentekoste, Roho Mtakatifu aliposhukia, watu waliokuwa kwenye chumba wamejifungia wakiogopa, wakashukia Roho Mtakatifu akawajaza. Roho Mtakatifu wakaanza kuzungumza kwa lugha mpya, wakaanza kutabiri, wakaanza kuomba. Wakati huo ndipo ambapo siku za mwisho zimeanza. Na kwa nini siku za mwisho zilianza wakati ule? Kwa sababu kibiblia huo ndo ulikuwa ni kanisa la kwanza linazaliwa wakati huo. Ndo mwaka 0 kuja miaka 2000. Huko nyuma ilikuwa miaka 4000 mpaka 0. Leo tunatembea miaka 0 mpaka 2000, miaka 6000 mpaka leo. Na miaka 6000 tunasubiria miaka 7000, maana yake siku ya saba na ndo siku. Nitakuonyesha siku nyingine, ngoja nisiingie huko sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa angalia. Kwa hiyo siku za mwisho zilianza pale. Sasa Petro aliposhukiwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanasema Petro, na usome, nitasema kwa sababu umesoma mwanzoni. Maandiko yanasema Petro katikati ya wanafunzi akasimama, akasema, Ndugu zangu, mimi sijalewa. Maana walivyoona wazungumza kwa lugha mpya, wakasema walokole wamechanganyikiwa, wamelewa asubuhi. Petro akasema mimi sijalewa. Akaanza kuhubiri Injili. Siku ile alipohubiri Injili, waliokolewa watu 3,000 kwa siku moja. Na kwenye kuhubiri Injili kuna jambo moja alizungumza, akasema itakuwa siku za mwisho. Itakuwaje? Roho Mtakatifu atamwagwa. Sasa mwambie mwenzako, Roho Mtakatifu atamwagwa. Kwa Roho Mtakatifu alipomwagwa ndo siku za mwisho zinaanza. Kwa maana hiyo siku za mwisho zimeanza pale Roho Mtakatifu alipoingia duniani, ndo siku za mwisho zilianza. Roho Mtakatifu ndo dalili kuu ya siku za mwisho. Kwa kama ungekuwa unasema dalili ya siku za mwisho ni zipi? Siku za mwisho, dalili kubwa ya kwamba siku za mwisho zimeanza ni kumwagwa kwa Roho Mtakatifu duniani. Rapakosa. Nisikilize mtu wa Mungu, niendelee kuambia injili hii na usikilize sawa sawa. Kwa hiyo siku za mwisho zinaanza pale ambapo Roho Mtakatifu amemwagwa duniani. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu amemwagwa duniani kwa ajili ya siku za mwisho? Kuna sababu kadhaa. Haleluya. Naomba wapendwa msiondoke, naomba ukae hapo hapo ulipo. Siku za mwisho zilianza pale ambapo Roho Mtakatifu alimwagwa duniani. Sasa sababu gani ya kumfanya Roho Mtakatifu anapomwaga duniani ndio siku za mwisho zimeanza? Kuna sababu kubwa nitakuonyesha. Lakini kama watafuta dalili kubwa ya kuanza kwa siku za mwisho ni pale ambapo Roho Mtakatifu amemwaga duniani. Mnisikilize, Roho Mtakatifu ni majira, ni utimilifu wa nyakati. Kwa hiyo ukimwona Roho Mtakatifu ameshuka duniani, maana ni neno la unabii ya kwamba Roho Mtakatifu siku za mwisho atamwagwa kutokea Yoeli. Akishamwagwa tu duniani, hapo ndipo siku za mwisho zimeanza. Hiyo ndio dalili kubwa na ishara kubwa ya kudhihirisha kwamba tayari tupo siku za mwisho. Sasa kwa namna hiyo, siku za mwisho Roho Mtakatifu hatazuiliwa na kanisa, hatazuiliwa na dhehebu. Wale ambao waliwadharau ya kwamba Roho Mtakatifu haipo, utaona anaingia huko huko, kwa sababu ni saa ambayo ilitabiriwa. Utaona makanisa ambao walikuwa mkubali Roho Mtakatifu wanamsema vibaya, wanawasema walokole vibaya. Wakati huo ndipo ambapo Roho Mtakatifu ataingia. Roho Mtakatifu huwezi kumuingiza kwenye sanduku ukamfunga, kwa sababu ni siku zimetabiriwa kwamba atamwagwa. Atamwagwa kwa vijana, atamwagwa kwa wazee, atamwagwa mahali pote, kwenye makanisa yote. Ukiona watu Roho Mtakatifu anatembea kwenye makanisa, uamsho unakuja. Watu ambao walikuwa watarajii wanakuwa watumishi wa Mungu. Watu ambao walikuwa watarajii wanazungumza kwa lugha mpya. Wale ambao walikuwa wanaona kahaba wanaokolewa, wanakuwa ni watu wa Mungu. Ujue siku za mwisho zimeanza. Piga Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Piga Yesu makofi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hatazuiliwa. Niongezee base hapo. Roho Mtakatifu hatazuiliwa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Bwana, hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Yesu. Mpige Yesu makofi sasa. Kwa Roho Mtakatifu atapenya mahali ambapo hakutegemea.
Itasambaa kwa watu wengi. Kwa hiyo ni siku hizi sio siku za kusema Roho Mtakatifu ni wa kwetu. Hizo siku zimeisha. Maana yake ni wakati ambapo Roho Mtakatifu amemwaga duniani, atamwaga kila mahali, ikuonyesha kwamba huyo mtu ambaye ulikuwa mtegemei na leo namuona ni mtu wa Mungu, anazungumza kwa lugha mpya, anaomba katika roho, ni mtu aliyebadilishwa. Huo ni hakika ya kwamba ni ishara ya kwamba ni siku za mwisho tumekwisha kuingia. Bwana asifiwe. Kwa nini Roho Mtakatifu kwenye siku za mwisho? Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu ameanza siku za mwisho ili kuwafanya watu kuwa mashahidi siku za mwisho. Roho Mtakatifu amemwagwa siku za mwisho ili kuwafanya watu kuwa mashahidi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ile aya 8. Usome nitasema. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ile aya 8. Maandiko yanasema mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Samaria na Uyahudi na miisho yote ya dunia. Sasa nataka uone neno miisho yote ya dunia. Ehe, maana yake Tanzania, maana yake Kenya, kila wakati, kila mahali atainua mashahidi wake ili wawe washuhudia habari zake mwisho wa dunia, ili mtu yote ambaye ataachwa asilaumu, aweze kufundisha na kuonyesha habari za kweli ili wasije Yesu akalaumiwa. Maana ni siku ambazo ni mbaya sana. Kwa hiyo mashahidi watapita. Ndio maana kama sisi tunapotuona, sisi ni kizazi cha siku za mwisho. Sisi ni watumishi wa siku za mwisho. Ukiona leo mhubiri anasimama, inawezekana ni gharama anaingia, gharama ya kuhakikisha injili inaenda. Hiyo ni ishara ya kwamba huyo ni mhubiri wa siku za mwisho. Ndio maana mahubiri yetu, injili yetu ni tofauti kabisa na kizazi kingine. Na katikati ya wakati huo tunapoihubiri injili ya kweli, siku za mwisho kuna roho za udanganyifu zitainuka. Ndio maana injili nyingine zitainuka ambayo ni tofauti na injili ya kweli. Huwa na hakika ya kwamba ni dalili siku za mwisho tumeshakwisha kuingia. Hebu nipungie mkono taratibu namna hii. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, Roho Mtakatifu amemwagwa katikati ya dunia ili kuwafanya watu kuwa mashahidi. Ukituona hapa tusingedhaniwa kama tungekuwa watumishi wa Mungu. Walake mimi nakumbuka nikiwa kijijini, nimekaa miaka mingi, nimekuwa kwenye dini yangu sielewi, siujui mkutano wa injili, sijui, nikiona walokole na wacheka tu. Tulikuwa kwenye giza, lakini leo eti mimi ni mtumishi wa Mungu namna hii. Hapana. Kuna jambo ambalo Mungu anaonyesha dunia ya kwamba wasomi wanainuka, ya kwamba vijana wanainuka, ya kwamba kila mtu anainuka. Huwa na hakika ni dalili ya kwamba Mungu anainua watu kwa ajili ya siku za mwisho kuwa mashahidi katika Yerusalemu, Samaria na duniani kote. Sema amen kwa jina la Yesu. Ukiona tunasimama namna hii, uwe na hakika ni siku za mwisho. Kuna kipindi Mungu alikuwa anatusemesha ya kwamba tuanze injili ya mtaa, na tumeanza. Hiyo kitu ilikuwa conviction. Mtumishi alinishirikisha mimi, nikaona kama bado haijafika. Wakati ulipofika ndani yangu sikujizuia. Unaweza kushangaa sasa hivi kuna watu ambao ni maaskofu unawakuta wako mtaani, wako sokoni na kora zao na heshima zao. Tungetegemea vijana kama sisi au vijana wanaoanza injili ndio waende kule, lakini maaskofu leo unawakuta mtaani. Oho, hiyo ni dalili ya kwamba watu hao watakuwa mashahidi. Roho Mtakatifu hatatuacha. Tutaacha vyeo vyetu, tutaacha heshima zetu, tutaacha magari yetu, tutaacha fali zetu. Lazima tumhubiri Bwana siku za mwisho. Injili ifike kwa mataifa, injili ifike kwa Wakaguru, injili ifike kwa Wanyambo, itafika kwa kila kabila na Wanyamwezi wakiwemo. Sema amen kwa jina la Yesu Kristo. Tutakuwa mashahidi. Na mtumishi wa Mungu unaye hapa, mchungaji, usikilie hii siku sio za kulala. Kila wakati tunasikia kudaiwa huku ndani hatukae. Wenyewe tunafanya kazi, lakini tunafanya kazi shingo upande. Tungetamani tuache hata hizo kazi. Tunasikia vibaya. Tunajisikia conviction huku ndani ambayo sio ya kawaida. Wakati mwingine unakaa hivi, unaona watu watakavyokuwa wanapotea na kuachwa na Kristo. Unajisikia vibaya. Roho za uzinzi zimemwagwa duniani. Roho za ulevi zimemwagwa duniani. Roho za ushoga zimemwagwa duniani. Huo ni hakika kwamba mtumishi wa Mungu usikae.
Wale vijana mlio kanisani, msikae kanisani kupiga praise and worship mkaishia hapo. Nenda sokoni kuhubiri injili, nenda kwenye magari kuhubiri injili, nenda kila wakati njia panda kuhubiri injili. Usubiriwe uandae mkutano kama huu, ukipata nafasi kahubiri injili, kwa sababu ni wakati ambao Roho Mtakatifu amekusudia kupeleka mashahidi wake. Mimi nakwambia katika siku 8, hata kama mtu yuko kwenye mkutano anisikiliza, ninaomba usinilaumu. Uko nyumbani nasikia injili siku hizi 8, tega masikio. Ninaomba tusilaumiane, tusionane wabaya utakapokuwa umeachwa. Mimi natimiza wajibu wangu, kwa sababu jambo ambalo naliona kwenye ulimwengu na kusikia huku ndani sio jambo la kawaida. Mpaka leo natamani ningerudi kwenye wito wa zamani wa kwanza nilipokuwa naitwa, nikaingie sokoni, nikaingie mahali na vyeo tulivyo navyo, lakini tunatamani tukaende huko. Mpaka najiuliza, kwa nini Mungu mimi wito wangu wa kunipa wa sokoni wala wa kupanda kwenye magari? Kwa nini? Najiuliza, kwa nini Mungu hakunipa wito huu? Najisikia na Mungu angeniita huku kwanza, kwa sababu wengine tumekuja tu madhabahu namna hii. Mungu ametupa platform ya kuhubiri mkutano kama hii, lakini nikuta mtu anahubiri injili mtaani najisikia vizuri, nikimkuta sokoni najisikia vizuri, kwenye gari najisikia vizuri, kwa sababu ndio utimilifu wa nyakati hizi. Kama shakatana mama, usubirie na vyombo na hela kama hizi, kwa sababu una sauti. Yohana Mbatizaji akasema hana vyombo, anakula sana nzige, anasema yeye ni mtu aliye nyikani, tengenezeni mapito ya Bwana, nyosheni mapito yake. Akiwa kule porini, sauti yake ilisikika. Usubirie vyombo, usubirie upewe nafasi kanisani uhubiri. Watu wapo, nenda mtaa kwa mtaa kahubiri injili, nenda nyumba kwa nyumba kuhubiri injili. Mnasema kanisa yetu hayajai, hayajai. Watu wapo wengi humo, mnashinda kwenda kushuhudia nyumba kwa nyumba. Uzembe mtupu. Amemwagwa kuwa mashahidi. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu amemwagwa kwa ajili hii. Watu tusilaumiane baadaye. Lakini jambo la pili, kwa nini Roho Mtakatifu amemwagwa? Nikiwa namalizia, Roho Mtakatifu amemwagwa ili kulisaidia kanisa wakati wa mapambano kwa siku za mwisho. Kulisaidia kanisa kwenye mapambano wakati wa siku za mwisho. Kwa nini? Siku za mwisho kuna mapambano, kuna vizuizi, kuna vitu vya hatari vitatokea na vimeshaanza kutokea. Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya kwanza. Timotheo wa pili sura ya 3 aya ya kwanza. Maandiko yanasema siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari. Will be dangerous time and era. Zitakuwa ni siku za hatari. Akisema siku za hatari, maana yake ni siku ambazo watumishi wa Mungu wengi wataangushwa chini. Utashangaa wewe ni mtumishi unajulikana, ghafla umeangushwa na kahaba. Wewe ni mtumishi wa Mungu unajulikana, ghafla umeangushwa na ulevi. Wewe ni mtumishi wa Mungu, ghafla unafungua kanisa, unapambana, unavutwa kiasi kwamba unakimbia kanisa. Zitakuwa ni siku za hatari. Kule kwenye Timotheo wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza anasema siku za mwisho wengi watajitenga na imani. Watajitenga na imani. Wataacha imani zao. Wataacha imani ya Kristo na kukimbilia mfumo wa Kibabeli, Babylon system, mfumo wa dunia hii. Watu watatoka vyuoni wakiwa watumishi, wakiwa na moto wa Bwana. Watakapoingia mtaani kwenye makazi na siasa, wataacha kazi ya Mungu, watakimbilia dunia. Nimeshuhudia watu wengi ukipindi mimi nikiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam mahali pale nikiwa nasoma, wengi vijana wengi wana moto. Lakini siku hizi wengine nawakuta kule vijijini wanaenda kuhubiri, labda ameajiriwa kule, hana moto, amedhoofu tena, hana nguvu. Anakwambia mimi sasa hivi nimekwisha. Wengine wanaingia kwenye siasa, walikuwa kwenye makanisa, wa makanisa haya yetu, wao kwenye makanisa, wao ni watumishi wa Mungu, wengine ni wachungaji, wengine walikuwa ni mashemasi, hivyo makanisani kwetu. Lakini wameingia kwenye siasa. Akiingia kule anakandamizwa. Akishakandamizwa anaacha imani. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alimwagwa siku hizi tulizo nazo. Mojawapo ya kutusaidia mapambano ni siku za hatari.
Tupambane wapendwa, tunapambana kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Oh, kwa msaada wa Roho Mtakatifu tutatenda makuu. Kwa njia ya yeye tutahubiri Injili, kwa njia ya yeye tutaingia kwenye siasa, kwa njia ya yeye lazima tuingie kwenye biashara na kufanikiwa kwa njia ya upako wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, siku hizi ndipo ambapo watu watafanya biashara wapendwa, hawatoboi. Na wanajiuliza ni spirit imemwagwa kumhakikisha mpendwa. Ukisoma Ufunuo nitakuonyesha Ufunuo sura ya 18 ya kwamba kuna watu ambao wanafanya biashara ndani yake wanakimbilia mashetani, lakini mbili wanafanya biashara ya roho za watu, wanatoa makafara, wanafanya biashara. Huyo akiingia mjini namna hii anatoboa. Mpendwa, wewe vuguvugu, maombi unakimbia, injili uhubiri, na bado kwenye biashara utoboi. Na mnisikilize, kwa mujibu wa Efeso sura ya 6 aya 11 na kuendelea, unapohubiri injili unatengeneza ulinzi kwenye ulimwengu wa roho. Vaeni utayari kwa ajili ya injili ya amani. Maana kuhubiri injili ni mojawapo ya silaha za kiroho. Mtu yeyote anayehubiri injili hawezi kupatwa na magonjwa hivi hivi, watoto wake hawezi kufa hivi hivi. Ukijituma kwenye injili mambo yako yataenda. Nenda kafanye kazi ya Bwana, nenda kahubiri, paa sauti yako, mtumikie Bwana kwa fedha zako, mtumikie Bwana kwa sauti yako, mtumikie Bwana kwa nguvu zako, mtumikie Bwana kwa roho na mwili wako. Jitese mbele za Bwana kumtumikia. Unanisikiliza? Unajua upo, una kipawa, unakichanganya tu na dunia, hakina nguvu. Mungu atakudai hicho kipawa. Yes. Atatusaidia kupitia Roho Mtakatifu. Na mnisikilize, siku za mwisho bila Roho Mtakatifu hakuna mtu ambaye ataenda mbele. Ndio maana mtu unayenisikia siku ya leo na usiku wa leo, mwanasiasa maarufu hataishinda dhambi bila msaada wa neema ya Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye atafanya biashara kwa kupitia njia sahihi halali bila msaada wa Roho Mtakatifu. Hakuna mtu ambaye injili ataenda mbele bila msaada wa Roho Mtakatifu. Ndio maana nawaambiaga watu, Roho Mtakatifu ndo wa kwanza unamtaka, ndo wa kwanza unamhitaji. Roho Mtakatifu, watu jifunzeni kukaa na ushirika naye, hata kujichanganya na dhambi. Kaa pamoja naye, kaa kiushirika pamoja naye, ndo anatusaidia wakati wa siku za mwisho. Mnisikilize, siku za mwisho ni za hatari. Nitakuonyesha hatari itakayokuwepo. Na hatari sasa hivi hivyo ipo. Usema kama wewe sio mtu wa roho, huwezi kujua hatari zilizopo sasa hivi. Unaonaje mwanamume kuwa mwanamke? Kwenye ulimwengu wa roho ni kumwambia Mungu uumbaji wako ni ovyo. Inaitwa mfumo wa uasi. Na hapo Mungu ataiacha dunia. Funika macho yako. We are in the last days. Tupo siku za mwisho. Kila mtu mwenye masikio asikie roho ambayo Roho Mtakatifu anawaambia makanisa. Huko nyumbani kwako hajaokoka, unasema walokole tu. Nisikilize, hizi ni siku za mwisho, utakutana hatari. Itokea corona tu, watu wakimbilia tu kwa Mungu wengi tu, na makaba wakaanza kuomba. Kwa hiyo sijione utupa sasa. Siku zinakuja, siku ambazo utatafuta watu wa kukupa moyo. Inawezekana utawaona, hautawaona. Utakimbia kanisani, utapata huo msaada. Yes. Kwa hiyo hujaokoka, unaishi maisha ya kujichanganya. Unajua kabisa, unanisikiliza, maisha yako unajichanganya. You are in the last days. Wale wahubiri kama mimi, maandiko yanasema atakaporudi, mtakapokoma atawakata vipande viwili viwili. Wale wahubiri ambao atawakuta amrishi kondoo, aombei kukaa kikuhani na kuombea watu, kuhakikisha watu wanavukiwa na Injili na neno la Mungu na kuwafundisha na kuwaelekeza na kuwapeleka kwa Bwana. Mhubiri nisikilize, na mimi ni mhubiri kama wewe, nisikilize. Kuna watu wanakuja kanisani, wanakuja ni wabaya, lakini kwa sababu mkutano wanakuwa wabaya zaidi. Wamekuja kwa sababu walijua ni Yesu, lakini wamekuta Yesu huna. Wanashangaa maisha yako, tabia zako za ovyo.
Wanasema sasa kama mimi nilikuwa kahaba, nikaja kanisani, nikajua ni ukahaba kwisha, lakini nashangaa anayeniongoza ni kahaba. Huko mbali nasikia sauti tunaposema sala hii ya toba na kumkimbilia Yesu. Hakikisha na wewe uko unaomba toba na kunyosha mkono wako.
Yote yatakusanyika wape mbele
Sanyika mbele zake Bwana Mwokozi.
Bwana mataifa yote yatakusanyika mbele
Utakusanyika mbele zake Bwana Mwokozi.
Bwana, watamwimbia,
Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
watamtukuza, watamwabudu Bwana,
Ropoko Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
watamwimbia, watamwabudu, watamtukuza Bwana, haleluya,
Oh Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
watamwimbia, watamtukuza, watamwimbia, watakusanyika mbele zake,
Eh Bwana, eh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
watamwabudu, watamtukuza haleluya, watamwabudu,
Ropakosa, ropoko, eh Bwana, eh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana.
watamwimbia, watamtukuza, haleluya.
Funika macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Funika macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Usijihesabie haki mbele za Bwana. Unajua, naona viumbe vya mbinguni vyote vimetanda hapa. Naona malaika wa Mungu wako mahali hapa. Naona uwepo wa Mungu umekaa hapa. Na nasikia kwenye ulimwengu wa roho ni uwepo wa Mungu wa toba na kutojihesabia haki. Yes, nenda mbele za Bwana. Mwambie Yesu, naomba nisamehe. Naomba unirehemu. Inawezekana tu hujakosea, unajua kabisa uko pamoja na Yesu, lakini hata umekuwa mvivu wa Injili, ni kosa. Nenda mwambie Mungu akusamehe na kukurehemu. Hata wewe kwenye mtandao unajua kabisa maisha yako halisi hayako vizuri. Maandiko yanasema kesheni, be ready, be ready, kuwa tayari wakati wote. Yes, mama Yesu akusamehe. Uko nyumbani huko hujawahi kuokoka. Oho, kuingia kwenye familia ya watakatifu wa Yesu, mlango ni wokovu, hakuna mbadala wa wokovu. Salvation brings God's kingdom. Wokovu unaoleta ufalme wa Mungu duniani, na ni mlango wa kufungulia Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Uko mbali, fuatishana mimi na sala hii na hao watakatifu wa Bwana walioko viwanjani, fuatishana sala hii na watu walioko pale huko kwenye majumba yao wanasikia. Fuatisha sala hii. Sema, Mungu Baba, katika jina la Yesu tunaomba turehemu, tuondolee uovu na makosa na dhambi katika jina la Yesu.
Tunaomba tuondolee na dhambi katika jina tunaomba
Tunaomba vifungo vya uovu viondoke kwetu